A'udhu billahi samil alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, leo hatutakuwa na mazungumzo mingi sana, lakini tutaingia mubasharatan katika kuelezana baadhi ya faida ambazo kwamba zitatusaidia sana katika maisha yetu ya kila siku. Awalan, nitatoa siri na faida ya Ayatul Kursi. Ayatul Kursi kama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inavyoeleza ya kwamba ndiyo aya kubwa zaidi katika Al-Qur'an Al-Karim. Sasa nitaeleza njia ya kumuunguza jini au sheitani katika mwili wa binadamu kupitia Ayatul Kursi. Nielezwa katika kitabu hiki Minnatur Rahman, anaeleza kwamba ukitaka kumuunguza jini katika mwili wa binadamu, awalan msomee Ayatul Kursi mara 11 katika kichwa chake. Au njia nyingine wanaeleza kwamba unaanza kumwadhinia katika sikio lake mara 7. Mtu ambaye kwamba amepandisha, ukitaka kumuunguza yule jini ndani ya mwili wake, msomee Ayatul Kursi. Awala unaanza na adhana mara 7 katika sikio lake, kisha baada ya hapo soma Suratul Fatiha mara 7, kisha soma Muawidhatain, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mara 7 7. Kisha baada ya hapo soma Ayatul Kursi mara 7, kisha soma Suratul Safat, kisha soma aya za mwisho za Suratul Hashri, kisha soma Suratul Tariq. Bas biidhnillahi ta'ala, huyo jini na huyo sheitani ataungua, ataungua kabisa katika mwili wa binadamu. Hiyo ni njia ambayo kwamba ni mujarrab kabisa ya kumuunguza sheitani katika mwili wa binadamu. Njia ya pili tunaeleza ukitaka kumuua mchawi na mwanga ambaye kwamba anayekusumbua katika nyumba yako. Hii nayo ni njia ambayo kwamba ni mujarrab kabisa, wanaeleza ulama. Ukitaka kumuua mchawi na mwanga ambaye kwamba anayekusumbua nyumbani kwako, chukua ndimu 7 zichukue, kisha zikatekate. Kisha chukua jivu lile unalopikia, lichekeche vizuri, au badala ya jivu unaweza kutumia pia haltiti. Unaikamulia ile ndimu pale, ndimu zote zile 7 unazikamulia pale. Kisha baada ya hapo unasoma qul a'udhu birabbil falaq mara 71, qul a'udhu birabbin nas mara 71, qul ya ayyuhal kafirun mara 71, alam nashrah mara 71. Kama huwezi kuzisoma hizi, unaweza kumtafuta hata mtu akazisoma. Baada ya hapo ukishamaliza kuzisoma, usiku wakati wa kulala jipakae katika mwili. Wallahi mwanga yote ambaye kwamba atakayekuja kukuchezea katika nyumba yako, asubuhi utamkuta nje amefariki. Hii ni njia ambayo kwamba ni mujarrab kweli kweli, Sheikh. Yaani usijaribu kabisa, hii unafanya kufanya kweli kweli. Hiyo nayo ni faida tuichukue. Lakini kwa wale ambao kwamba watoto wanakuwa wanaweweseka usiku, hawalali kwa sababu ya rubama mashaitani au kwa sababu ya kuchezewa na wachawi, hao unafanya nini? Hao kitu cha kwanza inabidi apate mafuta haya ambayo kwamba inaitwa halzun. Huu ni mchanganyiko wa mafuta ambayo kwamba ya kuondosha mashaitani, nuhsi na vitu vingine ambayo kwamba imefanyiwa kisomo. Kwa hivyo kama mtoto usiku halali anaweweseka, sio mtoto tu, hata mtu mzima pia, chukua mafuta haya jipake. Lakini katika kazi na khasais za mafuta haya pia, kama mtu ana mashaitani amepandisha nini, chukua haya mafuta mpake, hapo hapo anatulia. Mafuta haya unavyoona katika kichupa hiki kidogo. Lakini tueleze pia njia nyingine ambayo kwamba imetajwa hapa katika kitabu ya kuua Mashaitani wa kichawi ambao kwamba umeingia ndani ya mwili. Hii nayo ni njia mujarrab sana, wameeleza. Awalan, unasoma Ayatul Kursi. Unapofika katika kile kipande kinasema wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, unakariri mara 21. Kisha baada ya hapo unapulizia katika maji, kisha yale maji mgonjwa anakunywa na mengine anajipaka katika mwili na usoni mwake na sehemu zingine zote za mwili. Kisha baada ya hapo utarudia tena mara nyingine ya kusoma Ayatul Kursi. Ukifika wala yauduhu hifdhuhuma huwa al-aliyyul azim utasoma mara 7. Bas biidhnillahi taala, shetani yeyote wa kijini aliyoko ndani ya mwili wa binadamu anaungua. Lakini pia katika dawa ambazo kwamba ni mujarrab kabisa za kumdhoofisha shetani wa kijini ambayo kwamba yuko ndani ya mwili wa binadamu ni hivi vidonge vinaitwa naqim. Vidonge hivi ni vidonge vya dawa za asili aslan ambazo kwamba zina faida kubwa sana ndani ya mwili wa binadamu, kumdhoofisha jini, inatibu pia aina ya uchawi wowote, lakini pia mtu ambaye kwamba ametumiwa majini wa kichawi pia anaweza kutumia vidonge hivi, na akipata na haya mafuta inakuwa ni afdal zaidi. Unatumia hizi kisha haya mafuta unafanya nini? Haya mafuta unayapaka. Basi biidhnillahi taala Allah subhanahu wa ta'ala analeta shifa. Lakini kuna watu ambao kwamba wanalalamika, watu wengine wanapata maumivu ya tumbo. Mtu ana maumivu ya tumbo kwa muda, akitumia dawa hii haimsikii, akienda hospitali hana matatizo, wama ila dhalika. Huyu wewe hata usipate tabu, huyu tayari kashalishwa vitu vichafu katika tumbo lake, kashalishwa vitu vichafu kwa njia ya kichawi. Huyu inabidi apate hivi vidonge ambavyo kwamba vinaitwa faku. Hivi bwana, watu wote ambao kwamba waliotumia wamekuja kutushukuru, kwa sababu aina yoyote ya uchafu ambao kwamba umelishwa wa kichawi na mfano wake, basi hivi vidonge ukinywa, hivi vidonge viko 10 hivi, ukinywa hii dozi yake ukimaliza, alhamdulillah, mwili mzima unajihisi safi. Kwanza hivi ukinywa tunaanza kusikia inavyoingia ndani ya mwili wote. Lakini kwa upande wa kina mama, wale ambao kwamba damu zao hazikomi, kuna wanawake hedhi ile inaenda inapitiliza katika siku zake, sasa inakuwa si hedhi, inakuwa ni damu ya ugonjwa. Hawa tiba yao ni vipi? Kitu cha kwanza inabidi aje apate kisomo cha ruqya. Baada ya kupata kisomo cha ruqya, atapewa dawa za kufusha, atapewa dawa za kupaka na atapewa dawa za kunywa. Huyu biidhnillahi taala hilo tatizo lote litakwisha. Anapata kisomo, baada ya hapa anapata haya mafuta, anapewa dawa hii ya kufukiza, kisha anapewa hivi vidonge. Hii ndio dosi. Wale wanawake ambao kwamba damu zao hazikomi, zinaendelea tu, na ni hatari kweli kweli, inaweza kupelekea hata kifo. Wako wengine wanakufa kwa namna hiyo. Kwa hivyo usiendelee mpaka ukazidiwa, tumia dawa hizi biidhnillahi taala, hiyo damu itakoma na itaenda zake. Lakini kwa upande wa kina baba, matatizo ya wanaume ya udhaifu katika nguvu za kiume kwa aina zake zote, wengine wanashtakia matatizo ya uume unasimama ukiwa legelege, wengine wanakuwa wakishaanza kufanya tendo uume unalegea katikati ya tendo, wengine wanalalamika hawawezi kwenda muda mrefu, wengine wanalalamika hawawezi kurudia tendo kwa muda, wengine wanalalamika kusikia maumivu ya kiuno wakati wanafanya tendo, wengine wanalalamika zile mbegu zao ni dhaifu, haziwezi kutungisha mimba na mfano wake. Hao wote tunawaambia suluhisho lao ni hii hapa, dawa hii inaitwa Mashbub, ambao kwamba ni mchanganyiko wa dawa za asili ambazo kwamba zinatibu matatizo yote ya udhaifu wa nguvu za kiume na matatizo yote ya mfumo wa uzazi. Usiendelee kupata tabu, Suluhisho lako ni hii hapa, mashbubu. Na wallahi tumia hii dawa utakuja kunishukuru. Matatizo yote ya udhaifu wa nguvu za kiume, na hii haichagui katika umri wote ambao kwamba utakaokuwa. Hata ukiwa na miaka 70 unarudi kama miaka 20, Sheikh. Na kwa habari yake ni nzito, mashbubu hii. Kwa hivyo inshallah wasiliana nasi ukipata dawa hii inshallah utakaa sawa biidhnillahi taala.